Jina la mchungaji wa pili likaitwa. Likaitwa jina la mchungaji wa pili, sisi na mikono yetu kichwani na wachungaji wetu mikono kichwani, kila mtu anazungumza kwamba yani hivi moyo, kila mtu ana tayari tuka tumeshajihukumu wenyewe kwamba Mungu hauna haja ya kutuita sisi, tumeshajihukumu wenyewe. Wakati wachungaji wamekataliwa, ngoja niseme sababu mbili ambazo walikuwa wanakataliwa na nilisikia. Sababu ya kwanza ambayo mchungaji alipoingia kwenye ukumbi, alipoitwa jina lake lilipotajwa, fulani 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 bibi fulani, akasogea. Wachungaji walikuwa walikataliwa kwa sababu ni Mungu alichotaka nijue siku zile zilikuwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ambayo Mungu alikuwa anawakataa wachungaji, cha kwanza ilikuwa ni mafundisho. Mafundisho. Mungu alikuwa anaangalia ikiwa katika uchungaji wake huyu mchungaji alichofundisha katika uchungaji wake alikuwa anatoa wapi? Ama ilikuwa ni neno la Mungu ama alifundisha maneno na mawazo ya wanadamu? Kwa sababu mtu huwa kile anachokula, si ndio? Mwili wa mtu una afya uko vile ulivyo kwa sababu ya chakula mtu anachokula, na mwili wa roho uko vile ulivyo kwa sababu ya kile mtu anachokula. Mungu anataka mchungaji awe mwakilishi wa Mungu. Yaani kama Yesu angekuweko duniani katika mwili, angehubiri unayoyahubiri, angeongea unavyoongea. Yesu ndiye mchungaji wa kondoo, si ndiye? Tunakubaliana? Yesu ndiye mchungaji. Mchungaji mwanadamu ni mfanyakazi, ni mfanyakazi, ni mfanyakazi. Kama mfanyakazi, maana yake namna ya utendaji wa kazi anaupata kwa bosi wake, si ndio? Mungu alikuwa anawakataa, alikuwa anascan mafundisho yao. Cha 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 cha. Na wachungaji walikataliwa. Walikataliwa. Walikataliwa na kukataliwa. Sababu ya pili ambayo Mungu alikuwa anawakataa wachungaji ilitajwa, ilikuwa ni suala la sadaka. Sadaka namna gani? Kumtolea Mungu ni haki, na Mungu anahitaji sadaka kabisa kabisa kabisa, yani. Ila wachungaji Mungu alikuwa anawahukumu kwa sababu wamefanya suala la sadaka ndani ya makanisa kuwa ni jambo la lazima. Washirika wanatoa kwa kushurutishwa, hawatoi kwa hiari. Mungu anataka watu wamtolee kwa hiari, sio kwa kushurutishwa, sio kwa kukabwa, sio kwa kushawishiwa. Mungu anataka mtu, anamkubali mtu anayemtolea kwa moyo wa kupenda. Anayetaka kumtolea Mungu atoe, kwa sababu kutoa ni faida yake mwenyewe. Asiyetaka kumtolea Mungu na yeye asitoe, kwa sababu asipotoa ni hasara yake mwenyewe. Mchungaji anaweza kufundisha habari ya utoaji, anafundisha habari ya utoaji, matoleo mbalimbali. Akifika sehemu ya maamuzi, anatakiwa mwache muumini. Mtu aamue kumpa Mungu ama kutokumpa Mungu, kwa sababu ukimpa ni faida yako, usipompa ni hasara yako mwenyewe. Kazi ya mchungaji ni kufundisha kweli yote juu ya sadaka.
Amen. Amen. Amen.
Akishafundisha kweli yote juu ya sadaka, ikifika eneo la maamuzi anakaa pembeni. Naliona wachungaji wakikataliwa kwa Kushurutishwa. Watu wanatoa kwa kulazimishwa, watu wanatoa kwa kushawishiwa. Mwingine anasema toa, toa utabarikiwa, toa utabarikiwa. Yaani kuna mwingine ni lugha, mwingine anainua, analeta, anasoma andiko fulani. Kinachomsukuma asome andiko ni kushawishi moyo wa mtu utoe. Hatupaswi kufanya hivyo. Tufundishe habari ya sadaka katika dhamiri safi, katika moyo ulionyooka, ila usikabe mtu atoe na kuambia usipotoa. Mungu anaweza kufadhili kazi yake. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Anaweza kaleta mzungu hapa kaja akajenga tukakuta ghorofa limeenda juu, ama kaleta Mwafrika tukakuta limeenda juu. Bwana asifiwe sana. Turudi kwenye Biblia. Ndiposa Mungu akanifundisha dhambi ni nini. Turudi kwenye Biblia nizungumze kidogo. Dhambi ni nini? Kinachofanya watu wakataliwe mbinguni ni dhambi, ni dhambi, ni dhambi, kwa udogo wake, kwa ukubwa wake. Kuna mtu ana swali kabla tujarudi kwenye Biblia? Tuendelee. Kanisa, tuendelee. Mungu anataka kitu kinachotoka kwenye dhamira safi. Ikiwa kinachokusukuma kufanya unachofanya sio dhamiri safi, utaanguka kwenye hukumu ya Mungu. Nitaomba msomaji wangu tuanze na maandiko haya kabla ya kufika somo la dhambi ni nini ambalo Mungu amenifundisha na pia nazungumza na kanisa. Kwenye katekisimu kipindi kile tukiwa Mkatoliki, mimi nilikuwa Mkatoliki. Na sijui kama nishawahi kuwashuhudia kama nilikuwa hivi niwe sister. Na nilinusurika kuitwa Sister Teresia. Mungu akanitoa, sasa sio sister. Ila bila shaka kama si Mungu ningekuwa Sister Teresia. Mtu atusomee kitabu cha Warumi 6:23.
Rumi 6:23, nasoma kwa jina la Yesu. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti,
Asante. Au kimaliza tu basi.
bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi ni nini? Bwana asifiwe. Na jana tumesoma anasema atendaye dhambi ni wa
Ibilisi.
dhambi ni nini? Karibu baba. Dhambi ni nini? Anaongea. Maiki sinaweza kuongea.
Haleluya.
Haleluya.
Hiyo.
Haleluya.
Aseme hivi hivi basi.
Amen. Dhambi ni uasi.
Mwingine.
Mtu anayecheza na mtoto asicheze na mtoto. Angalia madhabahuni. Mtumishi anasema dhambi ni uasi. Nakubaliana. Karibu. Asante.
Tena Yesu ni nini? Baadaye inaenda, baadaye inaenda, baadaye inaenda, akasema lugha ambayo kila mtu anaweza kaelewa. Akasema dhambi ni kitu chochote anachokitenda binadamu kisichonipa mimi utukufu.
Amen.
Unaweza ukaona nani hana dhambi hapo? Unaweza tafsiri tu hiyo. Nani anyoshe mkono aseme wewe mimi vitu vyote vinampa Mungu utukufu. Utajikuta andiko linalosema mkisema mna dhambi mnajidanganya wenyewe, tayari nimeshatoa hukumu. Akasema dhambi ni kitu chochote, kwa maana ya chochote anachokifanya binadamu kisichonipa mimi utukufu.
Oh.
Akasema tena kisicho na faida kwenye ufalme wangu. Tuna chochote nyingi sana. Jamani, chochote tunazo nyingi. Kwa hiyo dhambi kwa upana wake, utakuta dhambi ni nyimbo wanazoimba watu makanisani ambazo asili yake sio kiti cha enzi cha Mungu. Dhambi ni stepu wanazocheza Wakristo makanisani ambazo hazimpi Mungu utukufu. Dhambi ni mavazi wanayovaa wanadamu duniani yasiyompa Mungu utukufu. Dhambi ni staili za kutembea, vijana wanaotembeaje? Mguu mmoja unakuwa kama mfupi. Siwezi kuigiza vizuri, mimi sijafanya hayo mambo. Lakini mguu mmoja kama ni mfupi, ile ile kuonyesha yaani ubaba ujana ule.
Piga chuma mikono tembee.
Asante. Baba anasema tembea kama chuma.
Amepiga chuma, wanapiga chuma. Wanapiga chuma, wanafanya njaa.
Asante. Baba anasema wanapiga chuma na nyanyua vyuma ili mikono hii iweze kuwa, yaani viungo ile misuli iweze kujaa. Dhambi ni kitu chochote anachofanya mwanadamu kisicho na faida kwenye ufalme wa Mungu. Kunyanyua vyuma kuna faida kwenye ufalme wa nani? Jamani, tuongee wote. Hivi mchungaji Mwantona kesho kama kusema niko wiki moja niko likizo waumini, sitaonekana kanisani. Kumbe ameenda gym, akaenda kanyanyua vyuma, baada ya wiki moja anakuja tunamuona baba amejaa huyu. Tutauliza amejaa nini eti baba?
Amen.
Mungu anapata faida gani kwa hiyo misuli aliyoweza kuijaza? Kwenye ufalme wa Mungu kinaingia nini? Eti mama mtumishi, kinaingia nini kwenye ufalme wa Mungu? Na lazima kuizaliwe na dhambi ya ulafi, kwa sababu lazima ule sana sio upande wa mwili. Kwa hiyo utukufu unaenda wapi? Kwa shetani. Nikasema tafsiri yako Mungu ya dhambi, tunapona kweli? Dhambi ni lugha, wana misemo wanayoongea Wakristo duniani. Misemo wanaongea, iko misemo mingi inazaliwa, mingi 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 mingi. Wanaongea wanadamu duniani, haina heshima wala utukufu kwa Mungu, haina faida kwenye ufalme wa Mungu. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 31.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Karibu.
Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 31. Basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Rudia tena.
Basi mlapo
Mlapo ugali, ndizi na maparachichi na maji na nini,
au mnywapo
au Tunaimba hivyo, si tumekaa, umesikiaje ndani? Ngoja wewe awashe kibodi. Hebu washe. Weka hivi, ti ti ti. Piga kwa wimbo, pokea sifa, piga kidogo. Pokea sifa Bwana, heshima utukufu twakupa wewe. Pokea sifa Bwana, Yesu pokea. Bwana, Yesu pokea. Oh, haleluya, haleluya. Bwana, ila mimi simama. Bwana asifiwe. Haleluya. Pokea sifa Bwana. Sisema makofi. Pokea sifa Bwana. Tuimbe wote, tuimbe wote moja moja. Pokea sifa Bwana. Pokea sifa Bwana. Heshima utukufu twakupa wewe. Pokea sifa Bwana. Kwa nini saa hii tumeimba bila mdundo dindi? Sijaona hata mmoja aliyefanya hivi. Mbona kwenye mdundo mlifanya hivi? Kitu gani kiliwafanya mfanye hivi? Kwa sababu mwili unajisikia vizuri, burudani. Mama kadhaa burudani. Sasa si na tukiendelea zaidi, yule atatoka kutoka pamejaa hapa. Pokea sifa Bwana, heshima patajaa. Akisema umeme sio umekatika, tunakaa kule kule, asema sifa leo ilikuwa mbaya. Bwana asifiwe. Tukifanya hivyo tunakosea. Sifa ni ya moyoni. Kuimba haraka haraka, kuimba taratibu, haihusiani kabisa na kusifu Mungu. Ila maneno moyo unachotamka, ikiwa ni kwa haraka, ikiwa ni kwa taratibu, ikiwa vyovyote, ile ndiyo sifa kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Na ndiyo inayempa nguvu muamini. Na ndiyo peke yake inamsogeza kwenye kiti cha enzi cha Bwana. Kwa maana Wakristo wengi kuna mahali wanakomaga, wachache wanaofanikiwa kufika kwenye mahali kwenye enzi alipo amekaa Bwana, mpaka roho yako iwe inaabudu katika roho. Amen. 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 Kwa sifa ndani ya makanisa inaweza kugeuka na kuwa dhambi, kwa sababu maeneo mengi Wakristo wengi hupenda kujiburudisha. Anajisikia yeye vizuri, yaani anaimba ila ajisikia vizuri. Jamani, wanaojiburudisha wanaenda disco. Sisi kanisani hatuna disco, tunamburudisha Mungu. Unaweza ukaimba pokea sifa, wakati mtu anaenda kwa anasema kwenye kiti cha enzi, unaweza ukashangaa hata mguu unapunguza spidi. Wakati unamkaribia Mungu anapungua, bali utakuta machozi, heshima, utukufu nakupa. Anafika mwisho anadondoka puu. Amen. Amen. Mungu anatafuta na anapenda mambo yawe hivyo. Kwa hiyo katika mambo yote, ikiwa tunaimba ndani ya makanisa, tuimbe kwa utukufu wa Mungu. Mwanadamu hakikishe hajiburudishi, anamfanya Mungu ajisikie furaha. Ndio maana vizuri waimbaji katika kupanga nitaimba wimbo gani, mhusishe mwenye ibada. Mwambie Mungu, ungependa tuimbe wimbo gani? Ibada ya kesho mimi ni kiongozi wa ibada. Ungependa kusifiwa kutumia pambio gani? Hasa pambio fulani sitaki, fulani sitaki, fulani sitaki. Nitakupa Kanisa. Mungu atusaidie kanisa. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Katika mambo yote fanyeni yote kwa utukufu. Tukiimba tuimbe kwa utukufu. Kuna aina style unapomkaribia Mungu, unapokwenda mbele za Mungu zaidi, utajikuta mwili unakataa. Ukitaka kutoka rohoni, mwili unakubali aina fulani ya muondoko. Ukikaribia kama ukaribia Mungu, aina fulani ya muondoko, mbingu inakataa. Inakataa. Hakuna muondoko huo huku kwetu. Hatuna lege huku kwetu. Hatuna rumba huku kwetu mbinguni, hamna rumba. Hakuna lapu yo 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 ya yo ya ye yo ya. Hatuna singeli. Amen, watoto wa Mungu. Naomba nitaje dhambi kadhaa kidogo, alafu Mungu atatusaidia. Siwezi kumaliza kila kitu, lakini mtazamo wa Mungu wa dhambi ni mpana sana kuliko mtazamo tulio nao. Mtazamo wa Mungu wa dhambi ni mpana kuliko ule tulio nao. Chochote unachofanya ikiwa hakileti manufaa kwenye ufalme wa mbinguni, mbele za Mungu na ukiwa X X X, unafanya vitu visivyo na faida. Mfano, siku moja Mungu alikuwa amenituma kumueleza mtumishi fulani wa Mungu ninamheshimu. Habari ya tabia, aliniambia nenda kamwambie nachukia tabia. Nitakwambia tabia gani? Kamwambie nachukia. Anafanya vitu havina faida kwenye ufalme wangu. Anafanya vitu havinitukuzi. Ni vitu gani? Yule mtumishi akasema tabia yenyewe ilikuwa hii. Yeye alirithi aina fulani ya mchezo, alirithi kwa mama yake mzazi. Wakati mama yao anawalea, alikuwa akimchukua mtoto anacheza, mtoto anacheza na mama yake. Kwa hiyo wangecheza mchezo fulani hivi. Njoo mtoto mzuri. Huyu rafiki yangu, njoo Mary. Njoo Mary, njoo bwana. Alikuwa mama akiwa na mtoto wake wanacheza. Hebu tucheze. Safi kabisa, una ushirikiano mzuri. Kwa hiyo wanacheza wakirusharusha vitumbo na mikono hivi, anacheza mama anacheza na watoto wake. Sasa yeye ubarikiwe. Alikuzwa na mama yake wakawa wanacheza hivyo. Wakati na yeye ameoa akawa anafanyia watoto wake hivyo. Kwa hiyo akirudi kazini anaita watoto wangu wanakuja. Alafu anaanza wanachezesha kitumbo, alafu wanagonga miguu, wanachezesha vitumbo, wanagonga miguu. Ameendelea na hayo maisha. Ameendelea hivyo na watoto wakazoea, na wenyewe wakiwa watoto wawili wanaita tucheze mchezo ule wa baba. Watoto wanakaa wanaanza wanachezesha vitumbo, wanagonga miguu. Mungu akasema kamwambia nachukia. Wakati nafikiria namna ya kumwambia, nikamfuata mtumishi wa Mungu, nikamwambia Mungu, kuna jambo Mungu anasema anachukia. Halafu pia kulikuwa na maneno mengine kama amekaribia kuondoka duniani. Mungu anataka aondoe, akamwambia ondoe takataka, ondoe uchafu mbele yangu. Miaka yake imesalia michache. Na wakati nafika kuongea naye, Mungu alishamwambia kwamba nimekuongezea miaka kadhaa, sitahitaji. Nimekuongezea miaka michache sana. Nataka uambie ulimwengu niko karibu kurudi. Itakuwa ndio kazi yako, pita ukiwaambia. Sasa miaka mingapi ya kuongezewa hakuwa amemtajia kama amemwongezea miaka mingapi, kwamba ilikufa ufe mwaka huu. Yaani ile miaka yangu niliyokupangia kuishi ilikuwa imekomea hapa. Lakini sasa nimeamua nikuongezee miaka michache, na kazi yako katika hii miaka utawaambia ulimwengu mimi narudi. Waambie watu watubu, niko karibu kurudi. Ndio itakuwa kazi yako. Sasa Mungu ananiambia mimi, kamwambie ninachukia, ana tabia inanichukiza. Mwambie ondoe uchafu mbele yangu. Nikamwambia mtumishi wa Mungu, afu ninamheshimu kweli, na Mungu utamwazaje? Ungeniambia neno la baraka, unajua baraka inasemeka haraka. Nikafika nasema sasa lazima nitii. Lazima nitamtii nani sasa, Mungu ama hisia yako? Ambia mtumishi, kuna kitu Mungu anakichukia kwako. Tena nakasirika, nasema hapendi kabisa, muondolee uchafu mbele yake. Hayo maneno yaliingia ndani yake, anasema aliugua, alisikia maumivu mbele yangu pale, mimi alicheka. Tulipoachana anasema niliugua, nilifika nyumbani, Nikaomba, nikaomba, nikasema Mungu naomba msaada wako. Uchafu gani nausogeza mbele yako? Akasema niliomba masaa. Baada ya kuomba maombi nimeomba, nimekaa, nimejifunika macho, alafu Mungu nimefunga macho, alafu Mungu anasema uone, ona uchafu unaotenda mbele yangu. Akasema nikaanza kuiona sura ya Mungu ananitazama kwa hasira. Amekasirika, ni mtu anayechukia, anatamani angekuzama. Wakati anamtazama kwa hasira, mimi ndio niko na watoto wangu niko. Akasema hiyo tabia naichukia, huo mchezo nauchukia, acha mara moja. Akaeleza mtumishi wa Mungu, nashukuru Mungu nimeacha. Ndio aliponiambia, unajua nilikuwa nafanyaje? Miaka nimerithi toka kwa mama yangu, ametulea akitufanyia, na mimi nimewafanyia watoto wangu, na watoto wangu walikuwa wanafanyiana wenyewe, wangekuwa wakazaa, wangeendeleza, ingekuwa ni familia inayochezaga. Unaona kibinadamu kinaonekana kitu kidogo, sio? Ndio maana akasema mtazamo tulionao wanadamu juu ya dhambi hauleti uzito alionao. Dhambi ni kitu chochote mfanyacho, chochote mulapo, mnywapo, mvaapo, mchezapo, muimbapo, mvaapo, muongeapo, mtembeapo, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Unaona gharama yake ni kubwa. Bado tunahitaji utakaso. Bado tunahitaji kutakasika. Kwa sababu kila mtu akijiangalia atajikuta bado ana chochote nyingi. Nizungumze kidogo dhambi kadhaa. Moja, dhambi za kutazama. Mtu anaweza kuandika dhambi za kutazama. Viko vitu ambavyo kanisa lilifanya kama sio dhambi, lakini hicho unachokisema sio dhambi mbele za Mungu kikihukumiwa, basi inageuka kuwa dhambi. Na mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi yoyote. Dhambi ni dhambi hata kama wanadamu watasema sio dhambi. Kama vile ambavyo dunia inasema mapambo ya uzuri sio dhambi, haibadilishi sheria ya Mungu kwamba Mungu aseme sawa, kwa kuwa mmesema sio dhambi mlio wengi, basi wacha mlio upande wa wengi. Kwa Mungu hakunaga wengi wapi?
Amen.
Kama yuko mmoja atakayemtii Mungu ataenda mbinguni huyo, wengine wote sha. Kwa sababu kuzimu haijai. Yaani Mungu ameiumba ina namna ambavyo kuna tanuka. Hata dunia nzima akamkataa Mungu panatosha na nafasi inabaki. Kwa Mungu hakunaga wengi wape. Kwa Mungu ni Mungu mpe. Ikiwa mmoja atasema Mungu kwanza, Mungu ataenda na huyo. Dhambi ya kuona, andika Mwanzo 9:22, 24 na 25. Twende haraka haraka, twende haraka haraka. Nani nimpe maiki? Ukisoma kuna shemasi kule nyuma anaweza kawa hasikii. Halo, halo. Fungua hii mwanangu, ili kila mtu asikie, si ndio mwanangu? Na pia usitumie nguvu sana, unatuimbia. Mwanzo 9:22, 24, 25. Mwingine afungue Walawi 5. Mambo ya Walawi 5.
Mwanzo 9:22. Maandiko yanasema,
Hata nani tena angeacha tu wataanza kufungua.
Hamu baba wa Kanaani akuona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake.
Soma vizuri mwanangu, akaona. Hebu rudia tena.
Hamu baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake.
Ishia tu hapo, mtu anaweza kuendelea mbele huko. Akasema alaaniwe. Andiko tunalijua wote, alaaniwe. Baada ya kuona uchi katamkwa alaaniwe Kanaani. Amen. Dhambi za kuona. Mkristo hauruhusiwi kuona utupu wa mzazi wako. Amen. Amen. Haturuhusiwi sisi watu tuliokoka kuanika nguo.
Za ndani nje. Watoto wanaona, inaleta laana. Mtu anaweza kaona utupu kwa maana ya kumuona mwili wake, ama anaweza kuona nguo ya ndani. Ikiwa umefanya hivyo, unahitaji utakaso. Amen. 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 Dhambi ya kuona. Walawi 5. Soma kwanza mstari wa kwanza mwanangu.
Na mtu awaye yote akifanya dhambi kwa kuwa ameisikia sauti yenye kupaisha, naye akawa ni shahidi kwamba aliona au kujua, asipolifunua neno lile, ndipo atakapochukua uovu wake mwenyewe.
Amen. Na mtu yeyote akifanya dhambi kwa kuwa ameisikia sauti yenye kuapisha, hii yangu inasema kuapisha, Biblia nyingine zimeandika kugutusha, kuapisha, naye akawa ni shahidi kwamba aliona, ni shahidi aliona au amelijua hilo jambo, asipolifunua lile aliloliona, ndipo atakapochukua uovu wake mwenyewe. Dhambi ya kuona. Bwana asifiwe. Haleluya. Katika kukua kwangu kuna kipindi fulani, ama sogeuka kidogo, zima tu, kumbe ni ile. Asante. Katika maisha yangu, katika kukua kwangu, kuna kipindi fulani nilipitia tatizo kubwa. Nilipitia tatizo ambalo nilikuwa kila nikiomba haliondoki. Nasukuma na kemea shetani ni kama mtu anayesukuma ukuta, hautikisiki au hauanguki. Nikasema shetani gani haogopi damu ya Yesu? Shetani gani haogopi jina la Yesu? Huyu ni shetani wa aina gani? Nimeomba na kuomba, nimefunga na kufunga, sio siku moja wala mbili, kwa sababu kilikuwa ni kitu kinachoniumiza sana, singetamani kukiona. Wakati fulani nikiwa kwenye huduma kwenye kanisa fulani mahali fulani mkoa wa Pwani, niko asubuhi najiandaa kwa ajili ya kuingia kwenye ibada, mara naambiwa unahukumiwa na dhambi ya kuona. Shetani hakai mahali isipokuwa ana sababu, na huwezi ukamwondoa shetani ikiwa ana sababu. Omba uombavyo hawezi kutoka. Kutoka kwake ni mpaka uondoe ile sababu. Ukiondoa ile sababu, Mungu anakuwa upande wako, anakuwa kinyume cha shetani. Pakiwa na dhambi, Mungu anakuwa kinyume chako. Kwa hiyo wewe utakuwa unapigana na shetani, hauwezi ibilisi. Ni mpaka Mungu wa mbinguni awe upande wako. Niliona nini? Katika kukua kwangu nakumbuka siku moja nilikuwa niko mahali, sio mambo mazuri sana kuyasema, lakini kwa sababu ya kufundishana na tunataka kwenda mbinguni, sio ni vizuri kuzungumza. Niliona mwanaume fulani alikuwa ameenda kufanya uasherati kwenye nyumba fulani. Wakati ameenda kufanya uasherati kwenye nyumba fulani, mke wake akapata habari. Alipopata habari akakimbia aende akamfumanie. Wakati alipokimbia kwenda, yule alipofika yule mama kwenye ile nyumba, ilikuwa ni asubuhi. Alipofika yule mama akapiga ile nyumba mlango na akapiga kelele kwa akatufanya tutazame. Kwa yule mama akaingia ndani akamtoa yule baba nje. Alipomtoa yule baba nje, kumbuka mama ametoka nyumbani kwao kavaa nguo, lakini yule baba alitoka ndani hakuwa amevaa nguo yoyote, kwa sababu alikuwa kwenye nyumba ya uasherati. Sasa wakati wametoka pale nje, zikaanza mzogo, wakawa wanapigana na sisi tunaangalia, na mimi naona kwa kweli. Kwa hiyo niliona. Mimi sikujua kama ninaona kitu cha kunilaani maisha yangu. Hata dhambi huvutia mapepo, dhambi huvutia matatizo. Na Mungu ilikusudi nisaidie nipate utakaso, ilikuwa niache nipitie kwenye changamoto ambayo ile changamoto wakati natafuta ufumbuzi wake, aje niambie shetani amekaa pale.
Watu wataniona. Nikimwambia mchungaji nimekuta fulani na fulani wanafanya hivi, jambo hili halifai, mimi kuwaonya nimeshindwa, lakini wewe unaweza kuwasaidia. Anasema we, wakisikia ni mimi nimesema, urafiki si utavunjika.
Mm.
Tunafichiana siri, tunatunza urafiki, tunatunza mahusiano, unajipeleka kwenye moto.
Mm.
Kama ni shahidi uliona na unajua, funua unachokijua, msaada upatikane.
Mm. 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 Mm.
Amen. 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 Pana sumu pale amewekewa. Kuna ofisi ya mtu, kuna mgeni amekuja kanisani hawamjui, lakini mimi ninamjua. Najua ameenda kwenye ofisi ya mchungaji ameweka kitu fulani. We, wakijua ni mimi nimesema.
Mm.
Akiingia pale si atapata madhara. Akipata madhara Mungu atamhukumu nani?
Wewe.
Anakuhukumu uliyeona. Nimesikia watu wanapanga mkakati wa kwenda kuiba kanisani. Halafu walipogundua nimesikia wakasema nenda ukaseme uone. Nikwambie nenda ukaseme uone.
Mm.
Unasema we, kesho tunakuja kanisa kuta madhabahu haiko, vyombo hamna. Mchungaji anaanza, Mungu wa mbinguni, machozi, Baba. Lakini ndani ya kanisa kuna shahidi aliona, kuna shahidi alisikia.
Mm. Mm. Mm.
Ikiwa mtu akifanya dhambi na ya kwamba amesikia ama ameona kabisa, amesikia na kuona, asipolifunua lile aliloliona ama alilolisikia, hakika yake anafanya dhambi.
Mm.
Watu ndani ya kanisa wanaweza wakajua fulani ni mwasherati, wakazunguka kikundi, wakazunguka, lakini kuhani, watu wakanyamaza kimya, kuhani asijue.
Mm.
Akisimama hapa kuimba, kwa sababu yeye ni mwanadamu, hawezi jua kila kitu, anaimba anasema mchungaji ameniruhusuje kuimba yule mwasherati? Hajui, wewe unayejua.
Mm.
Na hutalifunua lile unalolijua, usaidie madhabahu.
Mm. Mm.
Unaongeza na dhambi ya pili ya kusengenya na kushutumu. Ona anavyoimba, mimi siwezi kuitikia. Amepewa leo kipindi, siwezi. Yule mwasherati. Sasa tuifunue uasherati wake kama unaujua una hakika, ili kusudi madhabahu isaidike, isinajisike.
Mm.
Bwana asifiwe. Siyasema usimame hapo useme sasa nafunua. Nimesimama siku ya leo, nimesimama kufunua. Kufunua. Mwenyekiti wa ABCD zone ana wake wawili. Nimesimama hapa kufunua, Biblia inasema tufunue, kafunue pale.
Amen. Yeye anajua namna ya
Amen. Amen. Yeye anaye njia afanye nini?
na usisengenye, kamwambie mchungaji siri yake yeye
Na usisengenye, mchungaji anasema usimwambie jirani,
Mm.
kaiambie madhabahu.
Amen.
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 Dhambi ya kuona.
Mm.
Tuende mbele tena, dhambi ya mauaji. Dhambi ya mauaji. Kuna dhambi ambazo Mungu ameziweka kwenye kundi moja, ama ziko niseme zinawekwa kwenye kundi moja. Dhambi ya mauaji, kwa watu hao watajikuta wanasimama mbele ya Mungu kwa ajili ya mauaji. Moja, kuna kuua kwa uchawi. Mtu ameloga, mtu amechoma mtu kisu, mtu amepiga mtu bunduki, mtu amewekea mwenzie sumu, amefanya nini, huyu ameua. Sisi hatuna ruhusa ya kuua mtu. Amen. Amen. Kuna dhambi ya kuua kwa kutoa mimba. Kuna dhambi ya kuua kwa kutoa mimba. Wanaume wanatoa mimba kwa kuwasaidia wanawake kutoa mimba.
Mm.
Tunaua kwa ushauri, nenda kwa daktari fulani, anajua vizuri, anakusafisha vizuri, hata hutapata madhara.
Mm.
Huyo mtoa ushauri yuko kwenye kundi moja la daktari aliyetoa
Akuua.
Na kuacha kabisa ulipie dhambi yako. Amen. Kuna kuua kwa kutoa mimba, kuna kuua kwa kutumia uzazi wa mpango, family planning. Sisi tuliokoka tunatumia kalenda, sio family planning za kidunia, sindano, vidonge, kitanzi na mengine yote. Njia ya uzazi wa mpango haizuii mtoto kutungwa mimba, ila inachofanya kile kitanzi, wewe jiulize, unachomeka kijiti hapa kinazuia mtoto huku. Kuna uhusiano gani kati ya hapa na mtoto anaingia kwenye tumbo? Kinachofanya ile dawa mtu anayeinywa inaenda mahali ambapo pale kwenye mji wa mimba, mimba ikiingia ikitungwa, ile dawa kwa sababu imebeba sumu inapiga ile mimba inakufa, inapiga ile mimba inakufa. Kwa haimaanishi hakuna kinachowekwa ndani ya tumbo, ila kinaharibiwa na ile dawa, inafanya ile placenta isiwe na nguvu ya kubeba. Amen. Kwa hiyo kutumia uzazi wa mpango hautakosa mbingu. Ukifika pale umeingia kwenye kile chumba, kama ndio utakuwa sijajua, Mungu ana namna nyingi za kufikisha ujumbe kwa wanadamu, utaikuta hiyo dhambi na utahukumiwa kwenye gereza la watu wauaji. Kuna dhambi ya kuua kwa njia ya masengenyo. Niongee kidogo, tuliongea, niongee tena kidogo. Kuna kuua kwa njia ya masengenyo, na Wakristo wengi ndani ya makanisa dhambi hii wanaishi na wanadhani ni rahisi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa nini dhambi ya masengenyo ni dhambi ya uuaji? Niwatolee mfano wasichana wangu, sio ubaya, si ndio? Huyu anaitwa Jennifer, huyu anaitwa Florence. Jennifer anakuja anaenda kwa Elina, anamwambia Elina, umesikia Florence amefanya 1 2 3. Florence ni muongo, kati ya watu waongo. Florence anajidai, anayo majivuno, yule wa namna. Anamueleza, akishamweleza Elina, kinachokufa ndani ya Elina, mtazamo aliokuwa nao juu ya Florence automatic unakufa. Umeelewa kwa nini dhambi ya masengenyo iko kwenye mauaji? Kwa mtu huyu nani ameua nini? Nimekubatika jina nimeshalisahau. Ameua nini? Ameua mtazamo wa huyu kwa huyu. Kwa kama huyu na huyu walikuwa wanaimba pamoja, huyu anaweza kuambia wakianza kucheza anajitenga hivi. Kitu gani kinafanya anajitenga? Upendo unaanza kunyonywa. Alikuwa anamheshimu hatamheshimu tena. Alikuwa anamhurumia hatamhurumia tena. Alikuwa anamjali hatamjali tena. Kitu gani kimeua upendo ndani ya moyo wake? Ni yale maneno ambayo huyu aliyepeleka kwa huyu. Na hapo ndipo Wakristo wanaua kanisa, wanasaidia ibilisi kuua kanisa. Vikundi vya maombi vimekufa, vikundi vya waimbaji vimekufa, watu wamekufa katika huduma kwa sababu shetani amewaweza Wakristo na dhambi ya masengenyo. Ni kwa nini unaelekea kuzimu? Msengenyaji unaelekea kuzimu. Siku moja nilikuwa kwenye maombi mahali fulani, nimekutana na wana maombi kwenye kundi fulani. Tulikutana, wamekaa, nikaona hawajatimia wote. Nimekaa nasoma Biblia, ninawasubiria wafike ili kusudi tuombe jambo. Nimekaa nilichukua Biblia, mara nikasikia ninaitwa Doreen, nikajua huyu ni baba yangu ananiita. Nikakaa nikaitika, naam, niko hapa baba. Akaniambia, katika watu ninaokutana nao kwenye maombi leo, nikasema ndio. Mmoja wao ana kiherehere, na ndio tabia itakayofanya maombi mtakayoomba leo hamtajibiwa, kwa sababu mmepatana na mtu mwenye kiherehere. Nikasema do. Alafu alikuwa ni maombi ya usiku, nimechoka. Kuna wakati nafanya huduma, naombe watu, inafika naenda usiku kuomba hadi saa 4 usiku. Na wasubiri waje tuombe. Alafu kabla maombi Mungu ananiambia ni kweli mmepatana kuja kuomba, lakini hamtajibiwa maombi mnaopatana kuomba. Kwa nini miongoni mwa mpatanaji mwenzenu ana kiherehere? Nikanyamaza.
Wakaanza kelele ni hivi, kelele ni hivi, kelele ni hivi. Mtu anajitanguliza kwa mambo kutafuta sifa. Anasema jambo si kwamba anajua kutengeneza, anasema ili waseme yeye alikuwa namba moja kusema, anajua mambo, ametangulia, ni wa mbele, tumsifie na mengine na mengine. Nikasema haya, nani ana kiherehere hapa? Nikasema tunaenda kuomba, alafu kwanza nimejichokea. Na Mungu anasema tutajibiwa maombi tunayoomba leo, kwa sababu miongoni mwetu mtu ana kiherehere. Wakaanza kuangaliana. Sasa mwenye kiherehere, unajua Mungu anataka, Mungu ni mzuri, anajulishaga moyo. Akasema kwa kweli ni mimi. Haki. Nikasema unataka kutukosesha utubu kabla ya maombi, toba, toba, toba. Mungu ninatubu, mimi nina kiherehere, nisamehe na unisaidie kiherehere kikome kisiendelee tena. Baada ya kutubu tukatakasika, tukaanza maombi. Tumeomba, tumemaliza. Baada ya kumaliza maombi, tumemaliza, kila mtu ameenda alikwenda kwao. Mungu akasema tena, kwa sababu katika yale maombi tuliomba mambo mengi na kuna watu tuliwaombea. Analeta majibu ya wale tuliowaombea. Akasema tatizo sio maombi wanayoomba wana Kristo, tatizo sio maombi mnayoomba, tatizo dhambi ya masengenyo imekaa mbele ya Wakristo. Biblia inasema dhambi ni ukuta. Kwa hiyo wanapoomba nasikia shida sio kuomba. Nikitaka kuwajibu maombi yao, ile masengenyo inakuja nasimama taa. Dhambi, Biblia inasema kitabu cha Yeremia, dhambi zenu zimewazuilia mema msiyapate. Yeremia sura 5, si ndio? 5:25. Dhambi zenu zimewazuilia mema msiyapate. Akisioni nisikia nimechoka. Ombea watu, ombea watu, ila machozi, sijalala, ombea. Afu Mungu anakuja kusema, mwanangu, shida sio maombi. Nasikia maombi. Shida unaoombea ni wasengenyaji. Kwa hiyo kila majibu yakitaka kuja, mimi ni Mungu wa haki. Majibu yakija, ule usengenyaji unasimama mbele yao taa. Kwa hiyo majibu ya maombi yao hayawezi kuwapata kwa sababu ya dhambi ya masengenyo. Hakuna siku nilisikia kuchoka kama hivi. Bwana asifiwe sana. Mungu akitupa nafasi tutajifunza toba ya kweli, kwa sababu pia Mungu alivyonifundisha dhambi akanifundisha na toba ya kweli. Kila watu watatubu namna hiyo watajipatia kufutiwa dhambi zao na kupata uzima wa milele. Vinginevyo watajikuta wanabaki na dhambi zao na watakataliwa kwenye lango la hukumu. Muda wote, kwa mfano kwenye maono ya mwisho, muda wote ambapo nilikuwa kwenye ule ukumbi tumeweka mikono kichwani, hakuna aliyekaribishwa kwenye uzima. Awe ni mchungaji, awe ni muumini, awe ni mwanamke au mwanaume. Kwa hivi watu wanasema ni dhambi vidogo vidogo. Hakuna mpaka nimetoka. Mungu amemaliza mtu, kwa hiyo nataka nione. Hakuna aliyeambiwa karibu kwenye uzima. Tunasema vidhambi vidogo vidogo. Kwenye masengenyo niache hapo. Dhambi ya chuki, dhambi ya chuki iko kwenye mauaji. Si niishie hapa kwenye chuki, alafu tutaendelea kesho kama nitapata kibali.
Ndio. Ndio. Sawa. Sawa.
Amen. Naona ni dakika 36, dakika 37. Niongee kidogo kuhusu chuki. Kwa chuki tunachukia wanadamu. Sijajua ndani ya kanisa kuna mtu unamchukia, au kuna familia yako mtu amekukosea hujamsamehe unamchukia, ama na kisasi juu ya nani juu ya nani, mwanadamu anaweza sijue. Lakini ona sura anayokuwa nayo mtu mbele za Mungu. Siku moja nakumbuka niliona maono haya. Nilikuta tuko kanisani kama hivi, tuko kanisani na mimi nikawa nimesimama hapa kwenye mimbari. Nimesimama na nilikuwa nimefungua Biblia, kuna kitu nilikuwa ninazungumza na kanisa. Wakati nazungumza na kanisa, nilipoinua Waraka wa kwanza wa Yohana ilikuwa ni sura ya 3. Na alisoma maandiko matatu katika waraka wa Yohana. Hebu nione. Anasema waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4:7. Anasema hivi. Nafikiri mtu ameitika, anauliza, nasoma waraka wa kwanza 4:7. Anasema wapenzi na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo. Akasoma maandiko matatu, lakini yote alitoka waraka wa kwanza wa Yohana. Nisiendelee tena. Alisoma andiko lingine linahusiana na chuki. Waraka, mtu anayechukia ndugu yake maana yake hapendi. Aliposoma lile andiko la chuki, kama uandiki, inua kichwa nitazame. Aliposoma lile andiko la chuki, mimi nikainua macho yangu nikaanza kulitazama kanisa. Wakati natazama hivi watu, nilishangaa kilichotokea. Yeye amesimama tu pale mbele na mimi natazama kanisa. Amesoma andiko la chuki na alikuwa anakemea dhambi ya chuki kwa Wakristo. Wakati natazama hivi wale watu, nilishangaa, niliona kila aliyekuwa na chuki moyoni wote walibadilika sura. Kila mtu akawa na sura ya mtu muuaji, mtu ambaye anataka kuchinja. Yaani sura imebadilika, ni kama watu wanataka kuuana. Watu sura zimebadilika, yaani wakabeba ile sura ya uuaji, ile chuki ikatoka ikakaa hapa. Halafu wakati nawatazama, ghafla niliona kila mmoja amekamata kisu mkononi mwake. Kila aliyekuwa na Yesu, kila aliyekuwa na chuki moyoni, kila mtu alikuwa amekamata kisu mkononi mwake. Wakati amekamata, kila mtu amekuja sura, sura inatisha mtu muuaji. Kila mtu aliondoka kwenye kiti chake, alienda kuchoma kisu kwenye moyo wa yule anayemchukia. Ndipo nilipojua fulani ndani ya kanisa anamchukia fulani, kumbe fulani anamchukia fulani. Ufikiria washirika wote kama unachukia mchungaji, maana wote walikuja na sura wakachoma mchungaji, cha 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 cha, kila mtu akachoma. Ndio maana anasema mtu mwenye chuki ni mtu muuaji. Ndivyo Mungu anavyomuona katika roho. Niliogopa nikatetemeka, yaani ile namna watu waliogeuka wakavaa uhalisia, roho ilipotoka ikakaa hapa, nilistaajabu nikaogopa. Chuki ni dhambi ya uuaji. Samehe watu, wapende watu. Anasemaje katika neno lake? Ikiwa mtu anayo sababu ya kumlaumu mwenzie, anayo, sio anahisi, sio anajaribu kuwaza, sio anatengeneza, anayo sababu. Yani I have the reason, nina sababu ya kukasirika, ya kunung'unika, ya kulaumu, ipo kabisa. Anasema ikiwa mtu anayo sababu ya kumlaumu mwenzie, na ajizuie asimlaumu, kwa sababu kama Kristo alivyosamehe ninyi makosa yenu, kadhalika wasameheni watu makosa yao. Kwa hiyo sababu inakosa nguvu kwa sababu tumesamehewa. Nikikumbuka uzinzi wangu Yesu amenisamehe, nasema he, na mimi namsamehe uongo tu alionisemea. Kama nilisamehewa uzinzi, kama nilisamehewa